Baada tu ya msanii Zuchu kutangaza kuachia nyimbo mbili ambazo zitafatana, yani siku ya tarehe 32 na siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 10 ataachia kazi mbili. Moja ikiwa inaitwa Love akiwa amemshirikisha Adekunle kutokea huko Nigeria, na nyingine inaitwa Kwikwi akiwa ameimba mwenyewe. Sasa Harmonize naye bwana, tunafahamu ana nyimbo mbili zinafanya vizuri kweli, zinatembea kweli kweli na zipo on trending, yani zinafanya vizuri. Sasa msanii huyo naye ametangaza tena kuachia nyimbo mbili siku ya tarehe 30 na siku ya tarehe 30. Sasa hii imewashtua mashabiki kuona kama lile swala ambalo Zuchu alisema hapo mwanzo kuhusu kuto kushindanishwa tena na wasanii wa kike na hivi sasa kuanza kushindanishwa na wasanii wa kiume, sasa linaweza likaonyesha kuna dalili ambazo msanii huyu Harmonize ameamua kumjibu kwa kiaina hiyo hapo, ambayo na yeye anaachia kazi mbili siku hiyo hiyo ambayo Zuchu na yeye anaachia wimbo wa kwanza, lakini Zuchu ataachia mwingine tarehe 4, lakini Harmonize naye amesema anaachia kazi mbili siku hiyo. Je, haya ndio mashindano yameanza kati ya Zuchu pamoja na huyu wa kuitwa Harmonize? Lakini mashabiki wengi wameonyesha ya kuwa huyu Harmonize anataka mashindano na Zuchu, na ile swala ambalo Zuchu alikuwa amelitamka basi ndio hivyo limeanza kujionyesha, kwani msanii huyu tayari ameshaanza kujibu mapigo. Sasa wale ambao walikuwa wanasema sijui Zuchu aweze akashindanishwa na watoto wa kiume na watoto wa kike pia walikuja juu, wasanii wengine hao wa kike na kuongea kwamba haiwezekani wewe ukaenda kushindana na wanaume, na maana unawazalilisha watoto wa kike, akiwemo Abby Chams, akiwepo Ruby pamoja na Nandy. Wote hao walijaribu kumjibu kiaina hivi huyu wa kuitwa Zuchu. Sasa msanii huyu Harmonize, mashabiki wamemjia kwenye comment hapa na wengine kusema utaweza kweli kushindana na huyu wa kuitwa Zuchu, lakini tunaamini labda utumie maroboti. Lakini hii imekuwa ni story ambayo ikiwa inasemwa sana kwamba msanii huyu huenda anatumia maroboti, lakini hakuna uhakika au evidence yoyote ya kuonyesha ni kweli anatumia vitu hivyo. Basi wacha tusubiri siku hiyo ya Ijumaa na tujione kwa macho yetu ni ushindani upi na ni kazi zipi ambazo msanii huyu Harmonize anakwenda kuziachia. Je, ni collaborations au ni nyimbo tu ambazo amefanya mwenyewe? Cha msingi hakikisha kuwa na sisi hapa masaa 24, na siku atakapoachia kazi hizo basi tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari hizo. Lakini pia kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.